Yaani hebu mwenyewe hata utetemeki, yaani unavyomfananisha Mayele na Phiri. Kweli jamani? Hebu tuwe serious na maswali ambayo tunaulizana. Yaani ni vitu viwili tofauti. Mayele ni mtu wa kujitegemea, lakini Mayele kitu anachokifanya, yaani hata Phiri hawezi kufanya.
Eh bwana,
Ukweli ndio uko hivyo, kitu cha tofauti. Yaani Mungu kambariki, Mungu kampa kipawa na anaonyesha kipawa wake.
Mechi mbili mfululizo anatupia hat-trick, mipira miwili.
Anachukua hat-trick. Ni mchezaji ambaye alistahili kufanya hivyo, lakini ni mchezaji ambaye ana performance nzuri wakati wote. Yaani tulivyokuwa tunamuona kipindi cha kwanza, unajua kakosa magoli zaidi hata matano. Sawa? Yaani sisi tunamjua Mayele nje hatukutengeneza, yaani wengi mashabiki hatukutengeneza lawama. Sisi tunachosema muda bado, Mayele kuna kitu atafanya. Na kweli kafanya kitu. Kafanya kitu na vitu tumeviona.
Watu wanamuona pale Manchester City kuna mtu anaitwa Haaland, na pale Barcelona kuna mtu anaitwa Lewandowski. Wanatupia kila mechi. Tunamfananisha Mayele na mchezaji gani katika hao wawili pale Ulaya?
Yaani Lewandowski ukimzungumzia na Haaland kidogo kama wamemshusha kidogo nini Lewandowski. Lakini mimi nikwambie kitu kimoja, hata huyu kama kuna maskauti wa England wanafuatilia fuatilia, Mayele msimu ujao tunaweza tukamkosa. Serious nakwambia.
Acha masiara.
Tunaweza tukamkosa.
Wapi anaenda?
Anaweza kaenda EPL.
Eh?
Kwa sababu mimi sikufichi, Arsenal sasa hivi inatafuta mchezaji ambaye kama design kama Mayele.
Kwani mbona umekimbilia Arsenal?
Najua kwa sababu Arsenal sasa hivi inaweza ikachukua kombe huko. Si unaona mechi sita imepoteza mechi sita, yani imepoteza hii. Kwa hiyo unaona kabisa Arsenal sasa hivi on fire na wanafanya vizuri. Yani kwa hiyo akimpata mtu kama Mayele, yani sikufichi, yani kombe mlangoni Arsenal.
Eh bwana, watani zako Simba wanakwambia Yanga amecheza na timu dhaifu kutoka kwenye taifa ambalo halina historia nzuri kwenye soka, taifa geni kabisa kwenye mchezo wa soka. Kwa hiyo imecheza timu dhaifu Zalan.
Mimi niombe kitu kimoja. Wao wanasema dhaifu. Sisi mawazo yao hatuwezi kuyapinga. Ila kama dhaifu, sisi tunawaomba awazalani, tutawalipia kila kitu. Wabaki hapa kwa wiki, baada ya mchezo wao wa kesho tuwaombee mechi ya kirafiki wao na Zalata. Afu waone kama watapata hata goli moja. Si dhaifu? Sio tuwaombe, yani tunawaomba Zalani, tutawalipia kila kitu wabaki ndani ya wiki. Alafu tuwaombee game ya kirafiki hapa kwa Mkapa. Tena watu, yani uwanja huu wa Mkapa. Afu uone kama watapata hata goli moja. Dhaifu asingekuwa bingwa kwao.
Kweli.
Dhaifu asingeshiriki michuano hii klabu bingwa. Hiyo timu iliyocheza hapa sio dhaifu. Wamecheza na timu inayojua. Mechi ngapi mpaka leo hatujapoteza? Unasemaje sisi tumecheza na dhaifu? Ina maana yeye mwenyewe dhaifu tunavyompijaga pijaga. Lazima ajue, akumbuke ujue. Yes, tumempiga mechi 4 mfululizo mpaka mashabiki wao wanalia. Mpaka mashabiki wao wanalia. Mimi nachowaambia sasa hivi Simba kuhusu swala la mpira wasahau kidogo. Wasahau, yani kama kuna vitu wanaweza kufanya kama vile kujenga ukuta Bunju, washughulike na masuala hayo, kwa sababu masuala ya mpira watuachie sisi, tuna jambo letu kwenye mpira.
Mnakuja kuwafanyia.
Yani watuachie wao wakashughulike na ule uwanja wao. Wakawafute wa mama watu machozi kule Bunju wanaolia wale, wale mama tisa. Yani unajua kwanza, afu mimi nimekumbuka kitu, naongea kwa masikitiko kitu, sio masala. Na ningekuwa na uwezo mimi wale wa mama, yani zile nyumba tisa mimi ningeshauri uongozi binafsi, yani goli binafsi, yani mtu anatani anabaki na mpira anaamua anachokiamua na inakuwa matokeo, yani matokeo safi. Sasa mzungu tena anatokea wapi tena huyu mzungu? Jamani, kwanza wewe mzungu niambie ana mechi ngapi mpaka leo hajacheza?
So
Na kocha yule Mgunda achezi. Kocha Mgunda achezi. Kwanza Mgunda Kiingereza hajui. Alafu kimplasi na mzungu atashindwa kumpa maelekezo, na vile mzungu hajui kabisa, basi ndo shida.
acha maziara.
Nakwambia yani ilichobaki miezi 6 yake ikiisha ile safari imemkuta.
Kwani si aliongea Kiingereza Malawi kati ya.
Nani Mgunda? Ushakumsikia Mgunda anaongea Kiingereza? Ushakumsikia? Nitafutie hata kwa video chake kidogo tu Mgunda anaongea Kiingereza.
Acha masiara bwana.
Nakwambia mimi nakwambia.
Ah, mwananchi.
Nakwambia vipi? Nitafutie kwanza. Ninavyokuambia acha masiala, acha masiala kweli. Mgunda Kiingereza kakijulia wapi? Ndio kitakachomfanya yani kitakachompa wakati mgumu mzungu pale Simba. Kocha Mgunda. Afadhali Matola kidogo. Lakini mzungu kwa Matola atalisugua na safari imemkuta. Muda tu wa dirisha dogo likifunguliwa tu safari imemkuta.
Aondoke.
Yaani imemkuta bila shaka.
Mwananchi, sasa tumeshashinda game hii. Tunatazama vipi sasa kikosi ambacho umekiona leo, Yanga vile ambavyo imecheza leo mchezo wa kimataifa, unaizungumziaje? Kipindi cha kwanza matokeo yanakuwa magumu, kipindi cha pili matokeo yanakuwa rahisi, ni vile vile ambavyo mlicheza kwenye mechi ya kwanza.
Kwanza sisi wenyewe baadhi ya mashabiki kusema kweli tulisupply, yani tulishangazwa kutokana na timu yetu jinsi tulivyokuwa tunaiaminia mpaka kipindi cha kwanza inaondoka bila matokeo. Lakini ndo turudi kule kule, hawa Zalan leo tumecheza nao sio timu tu ambao wao kama wao ndugu zetu wanaibeza. Yaani sio timu ya kubeza kwa sababu tumecheza nao game plan yao wao Game plan yao wao kipindi cha kwanza walifaulu. Lakini game plan ya kipindi cha pili cha mwalimu wetu ndio tumepata matokeo haya. Ndio maana nakwambia vipi? Yaani sisi hapa kwa mchezo tulioonyesha hapa tunatakiwa tuondoke na ujumbe hata wapinzani wetu, yani tutakutana nao mbele. Nafikiri itakuwa St. George, timu ya wale watoto wale. Tuondoke na ujumbe ambao hatutaki kuwadharau, lakini nao pia wanatakiwa watuheshimu. Watakula 9 kama wenzao. Kujisemea na ndugu yangu Karim Mandonga, atapigwa mtu kama ngoma wakifanya masiala.
Bwana, shukrani mwananchi.
Hamna noma pamoja.